Akifungua mkutano wa wadau wa utafiti wa viashiria na matukio ya ukimwi kwa mwaka 2016-2017 jijini Dar es Salaam, Mkurugenzi Mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania Dr. Albina Chuwa amesema utafiti huo unatarajiwa kufanyika kwa miezi miwili na utaanza mwezi Juni hadi Agosti mwaka huu. Dr. Chuwa amesema lengo la utafiti huu ni kuisaidia serikali katika kupanga shughuli za maendeleo na utafanyika katika mikoa ya Tanzania bara na visiwani.
16 kama alivyosema Dr. Mrisho ni kwamba sasa tutapima maambukizi ya ukimwi kwa watu wote ambao tutatembelea katika kaya zao waliochaguliwa kwa sampuli iliyotumika katika sensa ya mwaka 2012. Kwa maana hiyo sasa tutapata hali ya maambukizi ya ukimwi kwa Watanzania wote, na tutaenda zaidi kupima wingi wa CD4. Tutapima na maambukizi mapya, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali yetu inachopambana nacho hasa ni maambukizi mapya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS Dr. Fatuma Mrisho amesema ili kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi nchini, ushiriki wa pamoja wa kutoa elimu kwa jamii unahitajika.
Hivi vipimo ni muhimu. Ulimwengu mzima umejiwekea malengo ya kufikia 0.3, si ndio? Hiyo mnajua. Sufuri ya kwanza ni vifo vitokanavyo na ukimwi kufikia sufuri. Sufuri ya pili ni unyanyapaa ufikie sufuri ifikapo 2030, 2030. Na ya tatu maambukizi mapya yafikie sufuri.
Utafiti huu ni utafiti wa 4 kufanyika nchini, ambapo utafiti wa mwisho ulifanyika mwaka 2011-2012 na ulibaini maambukizi ya ukimwi kuwa ni asilimia 5.1, huku lengo la tatu la Millennium ni kuhakikisha maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi yanafikia 0 ifikapo 2030. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.